Halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Leo nitafundisha nguvu ya soda ya Coca-Cola. Coca-Cola ina nguvu sana ya kuweza kukupatia chochote unachotaka. Coca-Cola ina mvuto mkali unapokuwa unaiogea na inaondoa mikosi na nuksi zote. Coca-Cola kwa wale wadada ambao mnapenda kupendwa, kutongozwa tongozwa, basi jifunze sana kutumia soda ya Coca-Cola kuoga. Unaweza ukachanganya na mdalasini kidogo, unaoga. Yaani unaoga maji ya kawaida, alafu chukua Coca-Cola, weka kwenye kombe nusu, alafu jazilizia maji ya kawaida ya asili, alafu weka na mdalasini kidogo, jimwagie mwili mzima. Baada ya hapo, nenda, utapendwa na kila mtu, utatafutwa na kila mtu. Lakini leo nitafundisha jinsi ya kutumia soda ya Coca-Cola kwa ajili ya kupata mali. Labda unahitaji gari, unahitaji nyumba, unahitaji mali, fedha, tumia soda. Soda ya Coca-Cola ina nguvu sana. Sasa utafanyaje jinsi ya kutumia soda hii ya Coca-Cola? Utachukua karatasi nyeupe, plain paper kama hii, andika majina yako mara 7. Ukishaandika jina lako mara 7, halafu chini yake andika kitu unachotaka. Labda unahitaji fedha, unahitaji magari, unahitaji nyumba, andika. Halafu utachukua hiyo karatasi uliyoandika majina yako, weka ndani ya glasi. Ama unaweza ukaweka ndani ya chupa yenyewe ya Coca, weka namna hii. Weka namna hii. Karatasi, majina yaangalie juu. Majina yaangalie juu. Halafu utachukua soda ya Coca-Cola, mimina ndani ya hii karatasi namna hii. Unaweza kuweka kwenye chupa ama kwenye glasi. Mimi huwa napenda sana kutumia glasi. Nadhani umeona hii karatasi yetu ambayo tumeandika majina, umenuia vitu vyako. Halafu utachukua kiberiti kipya. Kiberiti kipya namna hii. Utaanza kuwasha hizi njiti. Chukua njiti 5 5 au 7. Unaziunganisha mpaka ziishe. Utakuwa unasema, Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza lazima umshukuru Mungu, ishukuru universe. Asante kwa ajili ya soda hii ya Coca-Cola, kwa sababu unakwenda kufungua milango yangu ya fedha, milango ya baraka, milango ya mali, na ninakuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya soda hii ukapate kubariki, ukapate kunipa haja ya moyo wangu, ukapate kunipatia fedha, ukapate kuleta wateja wengi kwenye biashara yangu. Utakachofanya, utawasha hii kiberiti. Unaona kinavyoripuka? Ukisharipuka namna hii, unaingiza ndani ya Coca. Ndani ya Coca. Kwa hiyo utafanya hilo zoezi mpaka njiti zote ziishe. Yaani usisubiri mpaka ule mlipuko wa baruti uishe. Sema kamera yangu huwa ni ndogo kidogo, sasa wakati mwingine vitendo vya kufanya hapo hapo. Yaani wakati bado inalipuka vile, ngoja nikuonyeshe hapa. Unaingiza humu, unasema, Mwenyezi Mungu. Yaani ule mlipuko uishirie ndani ya soda ya Coca. Utafanya hivi mpaka kiberiti chote kiishe. Chukua njiti 5 5 au 7 7. Fanya 7. Ukiripuka unaweka ndani ya Coca-Cola, unasema naita fedha, mali na dhahabu zinijie. Baada ya kiberiti chote hiki kuwa umekiwasha kizima na kuisha, utaendelea kunuia hii soda ya Coca-Cola kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utachukua hii soda, weka kwenye maji yako ya kuoga kidogo, unakuwa unaogea. Unachanganya kwa maji ya kuoga, unaoga. Weka mfululizo kwa muda wa siku 3 mpaka hii soda yote iishe. Mshukuru Mungu, subiria universe itakupatia chochote unachotaka. Soda ya Coca ina nguvu sana ndani yake kwa ajili ya kufanya vitu vitokee, upate mali. Chochote ulichotabiri kwa kutumia soda ya Coca-Cola utakipata. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani sheria ya nguvu za asili pia. Amini katika dini yako yoyote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, kikubwa uwe na imani, halafu fanye vitendo, kisha subiria universe, subiria Mwenyezi Mungu atakupatia haja ya moyo wako. Na unapokuwa una manifest vitu, unapokuwa unadhihirisha, usidhihirishe kwa siku moja ukaacha. Fanya siku 7, nenda nenda mpaka siku 21. Lazima tu Mungu atakukutanisha na mtu.
Mungu atakukutanisha na madili. Mungu atakupa kazi ya kufanya ili kusudi uweze kupata vitu unavyoviomba. Hizi remedies nimejifunza kwa zaidi ya miaka 20 na nimezifanyia kazi na zinafanya kazi vizuri sana. Kumbuka, unapomaliza utaikana hii soda ya Coca huku unanuia kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utakuwa utaiweka hii soda ndani ya maji. Najaribu kukumbusha maji ya kuoga, unakuwa unaogea, unaambia asante Mungu, napokea baraka zangu. Asante Mungu kwa kunipa haja za moyo wangu. Na nikukumbusha kwamba kwa wale ambao unahitaji ushauri, nakutana na simu nyingi sana, mwingine ana makesi, mwingine amedhulumiwa, mwingine ndoa inamsumbua. Yaani ukiwa na swali lolote ambalo limekushinda, basi utalipia hela ya ushauri kidogo tu. YouTube unafundisha bure, lakini ukinipigia simu utalipia hela ya ushauri kidogo, na nitakuelekeza vitu vingi zaidi kuliko hata ninavyoelekeza hapa. Na pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, ukiwa na magonjwa kama vidonda vya tumbo ama unamfahamu mtu anayeugua vidonda vya tumbo, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids kwa wanawake, uvimbe kwenye mifuko ya mayai, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, mirija kuziba, matatizo yote ya kizazi, UTI sugu, ugumba, PID sugu, na kutibu kwa muda wa wiki 4 unapona kabisa. Ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Ninazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na sukari. Tunaishusha ndani ya siku 30, inakaa nomo, na ili zisirudi basi utatakiwa ujifunze sana kufanya mazoezi. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Unatumia dozi kwa muda wa miezi 2, unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, pumu ndio asma, mafua sugu, kikohozi sugu, matonsils pamoja na kirimi kile kidakatonge. Ukiwa unakohoa sana huwa kina tabia ya kuvimba, kwa hiyo unajikuta unakohoa mfululizo. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na mgongo. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama na kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto wa biashara. Una kazi yako, ofisi yako, hauna mvuto, watu hawakupendi, yani kila kitu unaona. Na mara nyingi mtu unapokuwa na nuksi, unapokuwa na mvuto, kila kitu huwa kinaharibika, ndoa inaharibika, biashara inaharibika. Kwa hiyo jifunze sana kutumia dawa kwa ajili ya kuwa na mvuto. Pia tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa wanaume ambao wana matatizo ya nguvu za kiume, upungufu wa nguvu za kiume, tutatumia dozi yetu. Lakini pia kila tarehe 1 mpaka tarehe 9 ya kila mwezi tutakuwa tunafanya dua za novena. Kwa hiyo ukiwa tayari utanipigia, tunasoma pamoja. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo uliyeko nje nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Usahau kulike na kusubscribe na kushare. Kwa heri.